Dada alienda kutoa hela kwenye ATM machine, ATM machine ikameza kadi yake. Wakamtumia message kwenye simu kwamba ameshatoa dola 10,000 za Kimarekani. Akashtuka, kivipi? Akampigia simu mhasibu wa benki akapeleka malalamiko yake. Mhasibu wa benki akafurahi kichizi, akasema malipo hapa hapa duniani. Siku chache zilizopita huyu dada alipiga simu benki akawa anawataka warekebishe hizi ATM zinazingua. Mhasibu akamjibu vibaya. Dada akamshtaki mhasibu kwa meneja wake, meneja akamfokea kichizi mhasibu, mhasibu akafilibadi. Mhasibu akalipiza kisasi akamdanganya huyu dada kwamba hizo mashine zisharekebishwa. Dada akaweka ATM yake, ATM yake ikamezwa. Dada alikuwa anahitaji hela kwa ajili ya matibabu ya mama yake. Akampigia tena mhasibu akamwambia, mhasibu, naomba unisaidie, kadi yangu imemezwa. Mhasibu akamwambia itachukua siku 3 ili kutoa hiyo kadi yako. Mhasibu akamwambia kama una shida sana na hela, ng'oa hiyo mashine, ipasue pasue humo ndani, chukua hela mwenyewe kwa mikono yako. Baada ya hapo akakata simu. Binti akasikia sauti ya ATM imelia karakacha. Akagundua kuwa hii mashine inafanya kazi, akachomoa hela, akazihesabu, kweli bana zilikuwa zimetimia dola 10,000 za Kimarekani. Ile anageuka kwenda hospitali kumlipia bili mama yake, mvua ya hela ikaanza kunyesha. Mahela kama yote akawa anarukaruka nyuma ya mgongo wake, akageuka, hakuamini, hela kama zote zikawa zinanyesha pale. Akampigia simu muhasibu akamwambia ATM imeharibika, hivi ninavyoongea imeshatema hela kama zote, kwa makadirio imeshatoa zaidi ya dola 100,000 za Kimarekani. Muhasibu hakumwamini binti, akajua kwamba binti anafanya prank kwa kumlipizia kwa sababu amekuwa akimjibu vibaya na wamekuwa hawana uhusiano mzuri wa kimazungumzo. Akakata simu. Wakati mahela kama yote yanaendelea kumwagika, simu ya dada ikaita. Kupokea, watu wa hospitali wakamwambia fanya haraka, mama yako atafanyiwa operation ndani ya nusu saa ijayo. Binti akamwambia daktari, nakuja sasa hivi. Binti akampigia muhasibu tena. Muhasibu alivyosikia sauti ya yule binti akapanika, akamwambia kama wewe una roho nzuri sana, kwa nini usichukue hizo hela ukairudishia benki, ukazikusanya ukawarudishia benki kwa mikono yako? Muhasibu alikuwa anaongea kwa kufoka sana, akakata simu kwa hasira. Binti akajaribu kumpigia simu muhasibu tena na tena, muhasibu hakupokea. Binti akaamua achane na hii kesi, aende awahi hospitali kwa mamake. Ile anaondoka tu, mvua ya hela ikakata. Binti akaziangalia hela akajisemea, hapa nikiondoka alafu hizi hela zikaibiwa, mapolisi watajua ni mimi kwa sababu mimi ndo mtu wa mwisho kutumia hii ATM. Kupitia application ya simu yake akaagiza mabegi mawili, Nifa akamletea. Akaanza kazi ya kuzipanga hela kwenye mabegi. Dakika kadhaa baadaye akamaliza kupanga hela kwenye begi, akahesabu ni zaidi ya dola za Kimarekani milioni 10. Akachukua taksi akawa anaelekea benki. Upande wa pili muhasibu akapokea simu kutoka kwa mama yake. Mama yake akamwambia, nimekuunganishia mkaka fulani hivi tajiri, ukitoka kazini nenda kaonane naye ukapate naye dina, anaweza akawa mume wako. Zilibaki dakika 10 kabla ya muda wa kazi kuisha. Muhasibu hakutaka kuchelewa hata kidogo kukutana na mwanaume wa kitajiri, akatoroka kazini. Ili anashuka ngazi mlangoni akagongana na huyu binti. Akamwambia, binti wewe unaangalia unakwenda, kwani wewe ni kipofu? Ile binti anataka kuongea, muhasibu akamkatisha akamwambia, sasa hivi muda wa kazi umeisha, kama unataka huduma njoo kesho, sawa? Muhasibu akapiga teke begi la pesa kwa guu lake la kushoto akawa anataka kuondoka. Mwanamke akamwambia, nimekuja kurudisha hela ambazo nimezikuta pale kwenye ATM. Muhasibu akakasirika, akagundua kwamba huyu ndo mwanamke ambaye alikuwa amemsumbua, alikuwa anampigia masimu kama yote siku ya leo. Binti naye akagundua kwamba huyu ndo muhasibu mwenye majibu mabaya, majibu ya shombo. Kwa kuwa binti pia alikuwa na haraka, akamwambia muhasibu, kwenye haya mabegi kuna jumla ya pesa zote ambazo ATM mashine yenu mbovu imekuwa ikizitapika. Kuna jumla ya dola za Kimarekani zaidi ya 10,000. Ile binti anataka kufungua begi kwa ajili ya kuonesha ushahidi, meneja wa benki akatokea. Meneja akauliza nini kinaendelea hapa nje? Muhasibu akamwambia meneja, huyu binti amekuja kuleta vurugu hapa benki kwetu. Akawaita walinzi waje wamfukuze huyu binti. Binti alipoona muhasibu anaendelea kuleta kiburi, akachukua mfuko, akatoa karatasi, akamwambia muhasibu, saini hapa. Malalamiko yoyote ambayo benki yako itakuwa nayo kuhusiana na hizi fedha, mimi sihusiki. Kwa kuwa muhasibu alikuwa na haraka sana, alikuwa anataka akaonane na mwanaume wa kitajiri, akaamua kusaini. Muhasibu akamwambia binti, hayo mabegi yako ya bei ya jioni yanatia kinyaka, yatupe. Gari ikaja, akapanda akaondoka. Wakati muhasibu yuko kwenye gari anajipodoa podoa, akasikia taarifa ya habari kwenye redio inasema kwamba ATM kadi moja imetapika pesa kama zote kutokana na matatizo ya kiufundi, na hadi sasa benki imeshapoteza zaidi ya dola za Kimarekani milioni 10. Meneja akampigia simu akamfokea kichizi, umesababishia kampuni yangu hasara ya mamilioni. Akamwambia dereva ageuze gari. Je, atamkuta yule binti? Je, binti atakubali kurudisha hela? Na vipi kuhusu mkataba ambao wameusaini? Usikose kutazama sehemu ya pili. Asante kwa kuitazama hii hadi sasa. Endelea kusubscribe, kulike, kushare, kucomment na kufanya vitu vingine vingi vingi. Kama hutaki kulike usilike, hutaki kucomment usicomment, hutaki kusubscribe usisubscribe. Sikulazimishi, bando ni lako, simu ni ya kwako. Hii ni FredFlix. Niambie ni movie gani ungependa niitafsiri kwa Kiswahili, nami nitatii kwa sababu wewe ndo bosi wangu. Asante sana. Peace.